Kwenye maisha yangu ambayo nimekuwa nikiishi, moja ya maswali ambayo nilikuwa najiuliza, nilikuwa najiuliza sana maswali ya haya. Nilikuwa najiuliza, kwa nini wanawake wanajichubua? Wanawake weusi wanajichubua ili wawe weupe. Hiki kitu kilikuwa kinaniumiza sana na nilikuwa natamani sana nijue. Kuna wakati nikawa nadhani kwamba wanajichubua ili wapate wanaume, lakini kumbe si kweli. Lakini wanawake wanajichubua kwa ajili wanapenda kujiweka vizuri ili wawe vizuri. Kwa hiyo wao wanaamini kuwa wakiwa weupe watakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo kiufupi, wanadamu wengi sana wanapenda kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo na wanawake wanajikuta wameamua kujichubua ili wawe wazuri, kwa sababu uzuri, kila mmoja anapenda sana uzuri. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo unahitaji kuvijua, na hivyo ukiwa navyo vitakufanya uvutie na uwe vizuri. Moja wapo ni kitu kinachoitwa hekima. Kwa hiyo unapokuwa na hekima, basi inasababisha ukubalike sana na watu, na inasababisha watu watamani sana kukuona, kwa sababu watu wenye hekima wanakubalika sana, na pia watu wenye hekima wanapendwa sana, na pia watu wenye hekima wanavutia sana. Kwa hiyo kama utakuwa busy kujitengeneza uwe vizuri katika muonekano wa ndani, hiyo itakufanya uwe bora zaidi kuliko ukahangaika na kutengeneza muonekano wa nje na kuuacha muonekano wa ndani.